Baada ya tukio hilo kutokea, Elisha na wenzake walienda polisi kutoa taarifa na kupatiwa PF3 na kwenda kupata matibabu katika zahanati ya Nyarugusu, lakini baadaye ulishangaa kuona polisi kufika na kuwanyang'anya PF3 zao. Mnamo Januari 20, Elisha akiwa bado na maumivu alienda ofisi ya mkuu wa wilaya Geita Helman Kapufi kuhitaji msaada baada ya kumwelezea, ambapo kwa asilimia kubwa alifanikiwa baada ya mkuu kufuatilia kwa kina na kuagiza wapatiwe PF3 zao. Na alipoondoka kwa mkuu wa wilaya hali yake ilibadilika na kujikuta yuko hospitali baada ya kujitambua.
Sisi tunapakia mawe, baadaye akaja akaulizia maji, akasema sisi hatujui. Baadaye akaenda kumuulizia tena mwingine, akamwambia labda wapakiaji. Tulikuwa wapakiaji kama wawili. Akaja kwenye wapakiaji akatuuliza, tukakataa. Akaanza sasa hapa kunipiga piga, akanipiga sana ngumi ya kifuani nikaanguka, afu baadaye nilipoinuka akanipiga tena jiwe la mgongoni hapa karibu na kiuno hapa. Nikaanguka. Aliyenipiga mimi hajakamatwa. Maana walikuwa Mr.
Anaitwa nani?
Rosa.
Anaitwa?
Mr. Rosa.
Wafanyakazi wa mgodi huu wanadai kuwa hawana taarifa za kupigwa kwa Elisha.
Tulipokuja kumuuliza nini, akasema kwamba nilipigwa usiku na nani, akasema nilipigwa na Mchina. Ndio polisi ndio alipokuja kuanza kuwakamata kwenda kuwahoji.
Unaona, kuuliza tatizo alipigwa duarani. Unaona, ila mimi sikushuhudia kabisa kipindi pale anapopigwa.
Alipigwa duarani.
Mwanasheria wa kampuni ya RZ Francis Kiganga amedai jambo hili limetengenezwa.
Kwa tukio lililotokea la watu kuripoti kwenye vyombo vya habari kwamba wamepigwa, huu ni uongo. Ni habari tu za kutengeneza na kuyavunja moyo makampuni kama ya Wachina wanaofanya kazi. Hii hali kama hii iliwahi kutokea kwenye mgodi wa Nyamahuna kule, na palifungwa kwa sababu ya habari kama zilizotokea kama hizi ambazo zilikuwa ni za uongo, hazikuwa na ukweli wowote ule.
Elisha amelazwa katika hospitali teule ya mkoa wa Geita akiendelea na matibabu.
Hali ya mgonjwa tangia tumempokea anaendelea vizuri kwa kweli.
Tofauti na ilivyokuja.
Ya, tofauti na ilivyokuja, alikuwa hana nguvu, sasa hivi anapata nguvu. Tulimwekea mpira wa mkojo, lakini sasa hivi tushautoa na anaweza kwenda chooni kama kawaida.
Mkuu wa wilaya ya Geita Helman Kapufi amesema suala la manyanyaso ya waajiri migodini si la kufumbia macho hata kidogo na lazima hatua zichukuliwe.
Mchina hakuyaona maji, maji tu yakasababisha pigo kiasi hicho, ni kitu ambacho ni cha kusikitisha sana. Kwa hiyo mimi kwa sababu ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, asubuhi nitakutana na wenzangu wote pamoja na OCD pamoja na kamati ya ulinzi na usalama, tutatoa maelekezo jinsi ya kumkamata huyo pamoja na wengine waliokuwa wamefanya kitendo hicho waweze kuchukuliwa hatua zinazostahili.
Kuna madai ya Wachina hao kukamatwa na kuachiwa, lakini pia malalamiko ya madai ya polisi kuwanyang'anya waliopigwa PF3, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo analitolea ufafanuzi.
Ikishafunguliwa hatujamwachia mtu. Kesi ikiwepo, kesi ya msingi ipo, kesi inaendelea na kesi imeshapelekwa kwa state attorney mpaka sasa. Kwa hiyo hatujamwachia mtu. Malalamiko yapo, hatuwezi kukosa sisi kama polisi, hatuwafurahishi watu siku zote. Ukiwa na kesi tu kuna pande mbili, lazima sisi polisi tutakuwa kwenye logger hii. Kitu cha kawaida, ambaye anaona kwamba hajapewa PF3, kituo cha polisi kiko pale, aende.
Hili ni tukio la pili kwa Wachina kuwapiga Watanzania, ambapo la kwanza lilitokea mwezi Julai 2016 ambapo Masanja Shilomelo alipigwa na mwajiri wake kwa madai ya kuiba dhahabu.